Ni wepesi kuamini. Viumbe hawa nao ndio madhaifu yao, wanatuamini mno. Yaani wakishaiona suruali wanajua tu huyu. Hawajui kwamba hata mshono wa suruali unaonyesha akili zetu zimegawanyika.
Yesu! What did you say?
Mshono wa suruali unaonyesha akili zetu zimegawanyika.
Jesus!
Hujawahi kuona tubinti unakatafuta kazi kakusaidie duka kakusaidie nini? Baadaye akafanye kazi ya duka kanaanza kutafuta na mume wako tena. Mume akija dukani kanainama ovyo kuokota vitu. Sini nini kanamtega tega mume wako. Na wanaume walivyo na vichwa vibovu kana anabaki tu hii. Mwisho kameondoka na mume wako. Ulikapa kazi, kamejipa kazi nyingine. Kwa hiyo tunaposema kuishi na mtu aliyegoma kubadilika, mwe mnanielewa. Huyo mtu ni hatari kwa afya zetu. Sasa Abeli hakujua. Hata wakati anasema twende uwandani akasema kaka leo amefurahi. Ndio maana nimekwambia Mungu kuna watu angetuonyesha hata tusingekuwa nao. Ukiona mke wako anakudaka juujuu,
Jesus!
Pole, umechoka, ukaoge. Sikiliza sentensi ambayo lengo lake.
Can you go straight to the point?
Utasikia badilisha nguo. Kwa nini anakwambia badilisha nguo? Anataka kufanya nini kwenye nguo zako? Kwa nini anakwambia badilisha nguo? Ukitaka kujua kaka mama kana kazi nyingine, ukaambie haina haja, kule bafuni kuna misumari, kuna vya kuweka, kwa nitaweka huko huko. Utasikia sasa ndio kitu gani kwenda na manguo bafuni? Siko na kitu gani? Si nikupe kitenge? Mwambie hamna, kuna misumari nitaweka. Kanaanza kubadilika rangi, kanabadilika, kanakasirika. Kanakasirika nini? Si kama niambie nikaoge.
Yes.
Kalitaka kufanya chochote.
Jesus. Jesus.
Kuna tumama tuna vidole virefu. Tunaibia waume zao pesa.
Who told you that?
Ndio maana usione kuna wanaume hela wameanza kuweka kwa simu, alafu password zao ngumu kweli. Anapanda kwenda mlima wa volcano, anashuka, anakwenda ile stendi ya kwenda Bukavu ya meli, alafu anapandisha password ngumu. Kwa nini? Amemwekea mke wake mwizi.
Oh, poor child.
Wakati mwingine wachungaji tunafundisha wanandoa, simu yako ni ya mke wako, ya kwake ni ya kwake, msifichane password.
Exactly.
Sio kila tunachokisema ukafanyie kazi. Wachungaji najua wamekasirika. Lakini wachungaji, ngoja tuwaambie watu ukweli. Kuna watu wakifuata mnachokisema hawatajenga, hawatasomesha watoto, hawatafanya maendeleo, kwa sababu wanaishi na wake panya buku. Mnaelewa panya buku? Kuna tupanya fulani tuna mdomo mrefu. Tunatoboa magunia, tunatoboa nini, mnatuita tu nini? Tushushu.
Exactly.
Kuna tumama ni tushushu.
Nani mwingine amekubaliana na pasta hapa? Hii jenda itakangi ukweli. Uongo kidogo washakubaliana na mambo yako. Na hivyo ndio pasta anasema. Na ni facts. Hata saa hii ukiulizia watu ama ufanye statistics, utagundua hao watu kitu yenye yani wafanya wanaamini sana ni uongo. Once utamdanganya hata utampeleka Afghanistan, yeye atakubali tu. Ukimwambia vizuri tu Ati sitakupeleka Afghanistan, hawezi kubali. Lakini once umemdanganya, we jua tu ni hivyo. That is why Pastor Ray anasema ladies huangalia, hutumia macho sana kuliko akili. As long as amefocus kwa kitu na hiyo kitu imemfurahisha, ni hivyo ndiye amemake decision. Hawezi fikiria beyond there. Appearance yako na venye yani yeye, as long as ako satisfied na the way umeappear. Hata ukimwambia utampeleka mbinguni, atakubali tu.
Unajua kuna wanaume ukimuona nyumbani, mama najua huyu sasa hana hela.
Correct.
Kwa sababu akipata hela hata nyumbani panakuwa pamoto.
Mungu wangu.
Wengine wanahama mpaka chakula hali nyumbani.
Continue.
Akirudi tu nimekula.
Jesus.
Nimekula wapi? Haya, achana na hiyo. Kumbe na hela, baada ya kwenda kula na watoto, anaenda kula peke yake hotelini. Anaenda kuchoma nyama nyumba ya tano kutoka kwake. Wanamuuliza mama amesafiri? Ah, unajua amepika sombe, kwa hiyo sombe mimi haipandi.
Hello. Sorry, sorry.
Unamuuliza baba, wa kubadilisha sombe kuwa nyama ni nani? Wewe si ndo baba wa familia? Wewe si ndo baba wa familia hii? Unaanzaje kwenda kula nyama peke yako? Unawacha watoto wanapambana na sombe. Yaani watoto ni sungura. Watoto ni sungura wa kula majani.
Oh my God.
Wewe ni mbwa mwitu, simba wa kula nyama. Alafu tunauliza wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha.
Is there anything wrong with your head?
Hapana. Wewe sio mwanaume, wewe ulisha left group, umeondoka kwenye kundi la wanaume.
Why you talk to me like that?
Wanaume ni wale wanajali familia zao. Baba wa kweli ni ambaye familia inaishi kwenye moyo.
Exactly.
Kuna familia zinaishi na marehemu.
100% correct. Kuna wanaume wakiwa na pesa, hata kama ni mgonjwa, hawezi kaa kwa boma. Na kuna mwanaume ukimpata amekaa kwa boma, wewe jua huyo jamaa hana kakitu. Hizo ni facts, ni ukweli. Ni nani hapa anaweza kaa kwa nyumba cause ako, yani, ako na pesa na hataki kutembea? Ni ngumu sana. Yaani zinakupelekanga tu uende kuspend. Unaenda unakula nyama zako huko nje, alafu unarudi na cabbage. So, hata kuna ladies ukiwauliza watakuambia, huyu baba watoto ama huyu mzee wangu, mimi nikimwona tu amekaa kwa boma siku imeisha, najua mfuko iko mbaya. Yaani hiyo ni kitu inajulikana everywhere. Na kuna mwingine akiwa na pesa, hata kuongea ina change. Na kuna mwingine akisota, anakuwa very humble, anakaa na familia, anashinda kwa boma from Monday to Friday. Lakini ka change kakiingia ama kakipatikana kwa mfuko, huyo jamaa ashakuwa mtalii. Mazungumzo ni kwa simu. Yeye mwenyewe kuonekana anaonekana kidogo na anaonekana kama ameshiba. Mtu ametoka kukula nyama huko na pizza alafu unamletea sukuma, hawezi kula. So pastor yeye anaongea tu facts. Hata kama utasema pastor anawavamia, lakini yeye anaongea ukweli. Hata wewe, mi najua ukipata pesa, hauwezi kaa mahali pamoja. Utapiga mitaa ile mbaya sana.